Na mimi nisingependa, bahati nzuri sana mmenifundisha maswali yale mnayouliza yako straight. Hayaanzi na yale ya kwa kuwa alafu ikawa hivyo sasa. Kwa hiyo na mimi ili nifanye hiyo heshima nijibu moja kwa moja tu, nisianze kama nilivyoeleza hapo juu. Sakina, changamoto. Atakayesema hakuna changamoto kama Biblia inavyosema anajidanganya mwenyewe na wala kweli haiko ndani yake. Changamoto zipo. Lakini changamoto tulizonazo ni matokeo ya maendeleo. Kama ambavyo kwenye maisha ya kawaida tu ukifanikiwa jambo moja utazalisha changamoto nyingine. Kwa mfano, sekta hii inavyokuwa inavutia watu wengi zaidi kuingia kwenye sekta. Na kwa hiyo upande wa pili inahitajika rasilimali nyingi zaidi kwa ajili ya kusimamia. Na rasilimali zenyewe ni lazima ni rasilimali fedha, rasilimali vitu, wanaita material resources. Kwa hiyo ukienda kwa mfano Tabora pale, kutoka Tabora mjini ambako ndio ofisi yetu ya madini ilipo, kwenda Kitunda wanakochimba wachimbaji wadogo walikovumbua dhahabu, kilomita 315. Una gari mbili, unafanya kazi 15. Na Tabora ile ina mikoa, kila mahali panachimbwa. Kwa changamoto ya kwanza kwa vyote vile itakuwa changamoto ya rasilimali fedha na rasilimali vitu na rasilimali watu. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais hivi karibuni ametupa kibali cha kuajiri wafanyakazi. Kwa changamoto hii haitaisha kabisa, lakini walau itapunguza. Lakini ziko changamoto nyingine pia, kama mnavyofahamu kwamba mfumo wa usimamizi wa sekta ya madini, sisi Tanzania hatuko peke yetu. Tuna majirani zetu ambao nao wana madini kama sisi. Ni lazima sasa, changamoto kubwa ambayo mimi naiona ya Kiafrika zaidi, ni lazima Waafrika kwa pamoja tusimame, tuwe na sheria zinazofanana. Kwa sababu ukidhibiti nchi A, nchi B akaachia goli, kwa vyovyote vile mtakuwa mnabishana wenyewe badala ya kusaidiana. Kwa hiyo tunayo changamoto pia ya harmonization ya sheria zetu za madini katika nchi zetu za Kiafrika ambayo kwa kweli na yenyewe imeshakuwa ni shida. Lakini changamoto kubwa ya mwisho ni ya mindset tu. Mindset. Sasa hivi jamani, wachimbaji wadogo na wao wakati fulani wana uwezo tu wa kutoka hapa wakaenda kwenye mgodi kabisa ambao upo wakauvamia kwa jina la wachimbaji wadogo. Sasa mwekezaji yoyote anatakiwa kulindwa na tuwalinde watu wetu. Na kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na nyinyi ambao mnawasiliana na watu, ni muhimu Watanzania wajue kwamba pamoja na kwamba serikali inaweka msukumo mkubwa wa kuwalinda wachimbaji wadogo ambao ndio Watanzania, lakini ni lazima vile vile tuwalinde wawekezaji wetu ambao wameweka mitaji yao. Haina maana yoyote tunatoa leseni leo halafu mtu kesho yake anavamiwa kwenye leseni yake, halafu tunakwenda kuondoana kwa mabomu. Mama hataki hiyo biashara ya watu kupigana mabomu, lakini asingependa pia kuona wafanyabiashara wakubwa au wawekezaji wakubwa wanaondolewa amani kwenye miradi yao. Kwa hiyo changamoto zipo, zinaweza kuwa nyingi na zitaendelea kuwepo kama ambavyo nimeeleza. Abel anasema Watanzania wako tayari kuchimba madini kama Nyerere alisema. Wako tayari. Wako tayari. Tumejaribu kuonyesha hata tofauti wakati wa wakoloni na sisi. Sisi tumepiga hatua kubwa sana. Na utayari wetu ulikuwa nini? Utayari wetu kwanza ilikuwa ni wataalamu wenyewe wa kuyasimamia haya madini. Nchi hii inazalisha wajiolojia wengi mno, inazalisha wahandisi migodi wengi sana, inazalisha wahandisi uchenjuaji madini wengi sana, inazalisha watu wa modeling na financial models wengi sana. Kwa hiyo hatuna upungufu. Ndio maana leo ukitoa tangazo tu ukasema kwamba nataka kuajiri geologist 10, utapata maombi 15,000. Migodi yote unayoiona hii ya sasa hivi, tumehama kwenye ule utaratibu wa watu kuchimba kienyeji. Hata wachimbaji wadogo hawa mnaowaona, asilimia zaidi ya 80 wana wataalamu wao wa jiolojia wanaowapa utaratibu wa kujua miamba iko wapi. Kwa hiyo kile ambacho baba wa taifa alisema tukiwa tayari tuchimbe madini yetu, mimi ninaamini wakati ndio huu, tuko tayari kwa sababu utaalamu tunao. Ile la mikataba kuwekwa wazi, nimeeleza kwenye maelezo yangu kwamba Kwenye sheria zetu za kimataifa tuna wajibu wa kuweka wazi mikataba. Serikali haijawahi kuzuia mtu kupata mkataba. Ziko taratibu ambazo mtu anahitaji kuzifikia ili aweze kupewa hiyo mikataba. Jamani, mikataba hii ni makubaliano kati ya mwekezaji na serikali. Wananchi ndio wanaotengeneza serikali. Hawawezi kunyimwa taarifa yao kwa sababu serikali hii ni zao la wananchi. Isipokuwa ziko taratibu za wewe kupata taarifa ya huo mkataba. Na ndio maana kama mnaona mikataba yote tunayoingia hivi sasa, hatujifungie ofisini waziri akasaini na mwekezaji, hapana. Tuna saini hadharani na nyie mnakuwepo, na tunaeleza kwenye mkataba kuna jambo gani. Tunachotaka ni kuondoa dhana ya watu kuamini kwamba waziri kaenda kusaini mkataba mahali fulani. Kwanza inakufanya ionekane wewe na yule mnayesaini naye kwa kificho mna jambo lenu. Kwa hiyo tunafanya kwa uwazi kabisa. Isipokuwa lazima pia tufahamu kwamba kwenye mikataba hii tunayoingia, wawekezaji wengine wana taarifa zao ambazo kiteknolojia wangetamani ziwe za kwao. Kwa sababu akija ukatangaza anachimba kwa teknolojia, wao wanashindana na makampuni mengine nje ya nchi. Hiyo competition ni lazima na yenyewe kuimanage. Lakini kama nchi, kama mtu anahitaji mkataba, ziko taratibu za kufuata, atapewa huo mkataba kusoma na kujua ni kitu gani. Na hata hasa hii mikataba ya juzi tulio negotiate, tena hiyo iko wazi kabisa, tulishaielezea. Dada yangu wa East Africa, masoko yanatusaidiaje? Kama kuna eneo tumefanikiwa sana na modo hii hapa Afrika ni sisi tulionayo ya kuwa na masoko kila mahali. Hivi sasa tuna masoko 50 nchi nzima na masoko madogo madogo zaidi ya 52. Hii inatusaidiaje? Kwanza inatusaidia kupata hayo mapato kwa urahisi zaidi. Kwa urahisi zaidi. Na bei iko pale kwenye soko. Mchimbaji hana sababu ya kuficha madini kwa sababu bei anayouzia madini yake ni bei ya kimataifa ya London. Yaani bei hiyo tunayokuuzia leo pale Geita, bei hiyo hiyo utaikuta London. Tunachofanya, tunapunguza 10% tu ya bei ili wale wafanyabiashara washindane kwenye hiyo margin ya 10%. Na wako wengine wanafanya hedging. Ananunua kwa bei ile ile ya London. Kama leo gramu moja ingeuzwa shilingi 140,000, wako wafanyabiashara ananunua kwa bei ile ile ya 140,000. Kwa sababu gani? Anaamini baada ya siku mbili hii bei inapanda. Kwa hiyo nitapata faida kwenye kuhedge na nitapata faida zaidi. Pili, hauwezi kuuziwa madini feki. Hapa Tanzania, Dar es Salaam kwa mfano, tulikuwa na viwanda vingi vya watu wanatengeneza madini feki. Watafute sasa hivi kama utavikuta hivyo viwanda vya madini feki. Kwa sababu mwisho wa siku yale madini unapoyapeleka pale kwenye soko, yatapimwa ubora wake, utajua purity, madini gani byproduct ambazo zimo, na bei yake utapewa pale pale, na hela unaipata siku hiyo hiyo. Ule utaratibu wa kwamba nachukua madini yako nipeleke Dubai, nitakuja na hela nikulipe, hiyo ni zilipendwa, sasa hivi hakuna. Ni siku hiyo hiyo na mabenki yako kwenye masoko pale pale. Na tunawauliza, unataka upewe cash au unataka hela yako upelekwe kwenye account? Unasema nipe kwenye account. Tuna transfer kutoka kwa mnunuzi kwenda kwa muuzaji electronically, hela yako unapata bila matatizo. Lakini wachimbaji wadogo wananufaikaje? Kwa kweli wanaonufaika zaidi ni wao. Nenda kwenye mahakama hizi zote. Zamani ulikuwa ukikuta issue ya madini ni kudhulumiana. Kesi za kudhulumiana tena hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kama huna hela sikuuzii tu, namuuzia mtu mwingine. Utaingia pale kwenye soko utakuta wako watu wengi sana wanaonunua madini. Aliye na hela atanunua, asiye na hela atabaki kuwa mtazamaji. Kwa hiyo wanaonufaika kwa kweli dadangu ni wachimbaji wadogo na wanapata manufaa. Na sisi serikali tunakusanya kirahisi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Sharo Makinikia, nataka nilieleze hili kwa kifupi. Kwanza ieleweke kwamba migodi iliyokuwa inazalisha makinikia hapa Tanzania ni migodi miwili tu. Mgodi wa Buzwagi pamoja na mgodi wa Bulyanhulu. Hii ndio ilikuwa inazalisha makinikia. Kwa hiyo tulikubaliana mfumo tuubadilishe. Kama mnavyokumbuka, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 nadhani tulisaini makubaliano na kampuni ya Twiga Barrick pamoja na Barrick pamoja na serikali tuliunda kampuni ya ubia inaitwa Twiga. Katika makubaliano yetu tulikubaliana hivi, ule utaratibu wa kusafirisha makinikia kwenda kuyachenjua halafu uje tulipe, tuachane nao. Tufanyeje? Haya makinikia yauzwe kama madini. Kwa hiyo tunachukua sampuli kwenye yale makinikia, tunapeleka kwenye maabara tatu na timu tatu zisizojuana. Moja, tuna maabara yetu iko Dar es Salaam, tunapeleka SGS na kampuni nyingine na maabara nyingine ya hapa kwetu ya GST. Tunapima, tunalinganisha makinikia haya yana aina gani ya madini. Matokeo yake tulichokipata kutoka mwaka 2020 tulivyosaini tarehe 24 mwezi wa pili, mwezi uliofuata mwezi wa pili, Barrick Twiga wakaleta maombi ya kuuza makinikia, wamepata mteja. Kwa hiyo katika kipindi hicho mpaka kufika March 2010, 2021 tulikuwa na makontena 1600 ambayo tayari kwa yameshauzwa. Na mchango wa makinikia yenyewe katika mapato yake yote kwenye zile fedha tulizosema bilioni 584, asilimia 2.5 inatokana na mauzo ya makinikia. Na sasa tunakoenda, migodi ya Bulyanhulu inaanza kuhama kwenye uzalishaji wa makinikia na kuzalisha gold ore, kwa sababu wameona gharama ya kuyauza hapa hapa nchini, na kulikuwa na mambo mengine ambayo kwa kweli sio muhimu kuyasema hapa, ambayo yalikuwa hayatupi faida kama nchi. Wameanza sasa kushift kutafuta teknolojia ya kuzalisha matofali, vitofali vya dhahabu gold ore, badala ya kuzalisha makinikia. Na nataka niwahakikishieni kwamba sasa hivi kwenye makinikia haya mnayoyaona yanayozalishwa, tunachaji kila aina ya madini yaliyomo. Huko tulikotoka tulikuwa tunachaji dhahabu na silver, pengine na kopa. Leo tunachaji mpaka iron iliyomo. Tunajua iron iliyomo ni kiasi gani, ina uzito kiasi gani, mrabaha wake ni huu. Maana yule aliyekuwa anatuambia kwamba kuna madini mengine ni byproduct, ni uchafu, wewe uchukulie uchafu, lakini sisi tunataka yanunuliwe kama madini. Wewe ukienda kuyatupa utajua mwenyewe. Tunashukuru kwamba hivi sasa tumeelewana vizuri, tunakwenda vizuri. Na Shaloni, nimalizie tu moja la ambalo linalingana na dadangu hapo West Africa. Hawa wachimbaji wadogo au mauzo yanayofanyika kwenye masoko, zaidi ya 30% ya mauzo yote ya dhahabu mnayoyaona yanakuwa traded kwenye masoko yetu. Yamebakiza makampuni makubwa ambao wana mikataba yao wanasafirisha kwenda kwenye masoko yao ya nje. Mwaikenda, wasiwasi wa utoroshaji. Kwanza ni muhimu tuwe na wasiwasi. Siku tukiridhika kwamba mambo yako shwari, siku hiyo mjue ndio tumeanza kupigwa. Kuwa na wasiwasi na kuwa na mashaka kwa mtu mwenye akili timamu ni jambo bora. Lakini twende kwenye namba. Turudi nyuma huko tulikotokea. Watu wangapi waliokuwa wanakamatwa wakitorosha madini? Au ni kesi ngapi za watu waliokuwa wanatorosha madini? Wachimbaji na wafanyabiashara wa madini wao wenyewe mkikutana nao watakwambia kutorosha kuna hasara, kwa sababu unachokwepa ni nini? Zamani walikuwa wanatorosha kwa sababu gani? Kwa sababu tu hapa ndani hata wanunuzi wenyewe hawakuwepo. Hapakuwa na mfumo maalum wa kuuza madini. Hapakuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo madini halisi pamoja na yaliyo feki yangeweza kuchanganywa kwa pamoja. Mimi nataka niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari, dhana ya utoroshaji wa madini haiwezi kuisha, kwa sababu hata kanisani kule tunaenda, pamoja na kwamba tunahubiriwa habari ya dhambi, kuna watu raha yao kujaribu, lakini tunasema ni wangapi? Masoko yetu yale mnayoyaona yote yako bize kufanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu madini yanatokea. Mimi nafahamu watu waliokuwa wanafanya biashara wamekaa Uganda pale wanasubiri dhahabu kutoka Tanzania, na wengine wako Kenya, wote wamefunga ofisi wamerudi huku kwa ajili ya kuja kufanya biashara huku. Kwa hiyo kuwa na wasiwasi, mimi sisemi tusiwe na wasiwasi, tuendelee kuwa na wasiwasi, kwa sababu kuwa na wasiwasi ni sehemu ya maisha na inatufanya tujaribu kuangalia zaidi. Muhimu, mtu akisema tunatorosha, tupe uchochoro. Tupe uchochoro. Mekanizmu ya kudhibiti utoroshaji iko hivi. Dhahabu inachimbwa kwenye shimo, mawe yanachimbwa kwenye shimo, yanabebwa yale mawe yanapelekwa kwenye crusher. Pale kwenye crusher unaposaga yale mawe, tumepasajili.
Tumepasajili na kuna register na kuna uongozi, na uongozi huo una uhusiano wa moja kwa moja na ofisi ya madini ya eneo hilo, na tuna maafisa wengine tumewaweka pale. Ukimaliza kusafisha, kuna wanaoanza kuosha kwa mercury kwenye mialo. Mialo yote unayoiona tumeisajili. Hauwezi kwenda kuosha mahali popote. Umetoa dhahabu ya mercury gramu 20 inakuwa registered pale. Unaenda kuichoma pale, inapungua kutoka gramu 20 kuja gramu 18. Inatoka kwenye daftari inaenda kwenye soko. Ukienda kwenye soko kila gramu unaweza kutrace ukarudi mpaka kwenye shimo ilikotokea. Mfumo huo wa kudhibiti kutokea kwenye chanzo hadi kwenye soko unatupa confidence kwamba utoroshaji si jambo rahisi. Wanaoweza kutorosha ni wale tu wanaouziana nje ya soko. Maana kuna kamtindo kingine kalitokea hata Chunya juzi. Mtu mwingine anaona kusubiri sokoni atachelewa, anaenda anakaa pale pembeni wanapochimba, anakuambia njoo, mimi nanunua. Shilingi ngapi? Nitakuongezea shilingi 500. Wanakubaliana, wanauziana hapo. Lakini hata huyo anayeinunua anajua kwamba mwisho wa siku huyo aliyeinunua dhahabu hiyo ataipeleka sokoni, kwa sababu hana namna ya kuitoa, kwa sababu kwenye vitabu vyote ipo inajulikana. Ninakubali kwamba wasiwasi ni muhimu uwepo, lakini mianya ya utoroshaji serikali imejitahidi sana kufunga milango hiyo. Na niwape wito wa Tanzania wote wanaoniangalia na hasa waliomo kwenye sekta ya madini. Kutorosha madini zilipendwa, hakuna faida, hakuna tija. Mtu yote anayetorosha madini, kama tulivyosema, anatafuta vitu viwili tu kwenye maisha yake. Anatafuta jela, anatafuta umaskini. Na wachimbaji wetu wengi hawahangaiki na kutafuta jela na umaskini. Na ndio maana leo gramu, nilipigiwa simu moja na mwananchi mmoja. Jamaa mmoja ana gramu 16 tu. Wakati anaenda sokoni akaamua kupitiliza kwenda nyumbani. Mwananchi yule akanipigia simu. Bwana yule tena sitaki kumtaja jina. Akaniambia fulani ana gramu 16, kapitiliza nazo kwenda nyumbani. Tukamtafuta huyo bwana tukampata. Bwana una gramu 10, sema ni kweli ninazo, ila nilikuwa nasikia njaa naenda kula nyumbani. Peleka dhahabu kwanza sokoni uuze, halafu ndo uende kula. Ukiona ule mwamko wa Tanzania na wivu ule, kwa kweli inatia raha, na hiyo ndiyo maana ya kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ni muhimu, wasiwasi unaimarisha kila jambo. Hata ndoa ukiwa na wasiwasi utailinda vizuri kwa sababu una wasiwasi. Wakati huu, kwa nini wakati huu? Nataka nikuhakikishie ndugu yangu Mwaikenda, wala sio swala la wakati. Hata kabla ya wakati huu. Tena nataka niwaambie, wakati uliopita tulikuwa tunakamata watu wengi zaidi. Wakati huu kilo 300 kabla ya wakati huu. Maana ukizungumza wakati huu sijui anakusudia nini. Ngoja nijibu hivyo hivyo wakati huu. Kabla ya wakati huu tulikamata kilo 326 za dhahabu zinatoroshwa Sengerema. Kabla ya wakati huu tulikamata kilo 15 Chunya zinatoroshwa. Kabla ya wakati huu hapa Dodoma tulikamata dhahabu. Kabla ya wakati huu pale Geita tulikamata dhahabu. Kabla ya wakati huu Arusha Mererani tulikamata madini ya Tanzania yanatoroshwa. Kabla ya wakati huu, kabla ya wakati huu ukienda kule mpakani mwetu Tanzania pamoja na Msumbiji tulikamata madini yanatoroshwa. Kabla ya wakati huu airport ya Dar es Salaam tulikamata madini ya vitu yanatoroshwa. Kabla ya wakati huu Kia tulikamata madini ya Tanzanite. Kabla ya wakati huu pale Mwanza airport tulikamata almasi karati zaidi ya 100, zilikuwa ngapi zile sikumbuki. Kabla ya wakati huu tulikamata. Kabla ya wakati huu utoroshaji ulikuwepo.